Tanzania ni moja kati ya nchi inayomiliki magari mengi sana. Hii imedhihirisha wazi kwa sababu showroom zimekuwa nyingi sana za kutosha, lakini wengi hawana elimu ya magari. Mimi naitwa Kedo TZ, nimeamua kukuletea kipindi hiki mahususi kinachohusiana na mambo yote ya magari ya Tanzania, kwani hapa tuna mbobezi na professional wa masuala haya ya magari. Atatueleza kila kitu kinachojiri na magari yetu. Unataka kufahamu gari yako oili yake ni namba ngapi? Ungana na mimi kila siku ya Ijumaa, kipindi hichi kinaruka live kupitia Uzuri-Tv. Twenzetu. E bana, hatimaye tumefika. Ni kwa professional magari ambaye anafanya vizuri sana. Kwa hiyo tunataka tuzungumze ili tuweze kuona namna gani tunaweza kuyaendesha magari kwa usalama zaidi. Oh, inakuwaje bro?
Poa, kwema.
Kama kawa.
Niambie.
Fresh, mambo yanaendaje?
Mambo yako poa.
Kwa hiyo nadhani leo tutazungumza kwa upana zaidi kuhusiana na nini?
Magari.
Bango linasemaje?
Bango letu lina vitu vingi. Utaona kuna car wash, diagnostic tinted pamoja na kadhalika. Lakini leo kikubwa tutachozungumzia ni service ya gari lako pamoja na spare za magari.
Service ya gari yako pamoja na spare za magari.
Spare za magari. Yeah.
Hapa nadhani kuna uwanja mpana sana.
Yeah, kwenye upande wa service ni uwanja mpana sana, lakini kikubwa zaidi tutakachozungumzia hasa upande wa service, tutazungumzia swala la service ya engine oil.
Engine oil.
Yani kwa maana nyingine kubadilisha oil ya gari lako.
Kila baada ya muda gani hasa?
Kubadilisha oil ya magari inategemeana na kilomita. Sio kwa mwaka. Kuna watu wanaamini kwamba kubadilisha oil ya magari labda ni kulingana na miezi mitatu, mwaka nini. Lakini kulingana na magari tunayotumia, tunabadilisha oil ya magari kulingana na kilomita za magari. Aidha kuna oil nyingine za kilomita 3000, kuna oil za kilomita 5000. Kwa hiyo service ambayo tunafanya kwenye upande wa magari, tunafanya kulingana na kilomita za magari.
Kilomita za magari. Kwa asiyefahamu sasa, majina yako kamili, wewe ni nani na ni unajishughulisha na shughuli gani hasa?
Majina yangu kamili naitwa Venus John Machira. Mimi pia ni professional kwenye upande wa masuala ya magari. Mimi ni mtaalamu wa magari na magari nayapenda, ndio chakula changu na ndio furaha yangu.
Ndio chakula chako.
Yeah, kila siku lazima nijifunze kitu kinachoitwa gari.
Mpenzi mtazamaji wa Uzuri-TV, ungana na sisi mwanzo mpaka mwisho tukikuletea mada nzima inayohusiana na magari. Leo kubwa zaidi ni kuhusiana na service ya magari upande wa oil au engine oil. Unapitiliza sana service ya oil yako, au sio? Unajua madhara yote yanayopatikana baada ya kupitiliza oil yako. Karibu sana. Tuna idadi kubwa sana ya magari, yani kampuni tofauti zimewekeza sana magari yao Tanzania. Tunataka tufahamu aina ya oili tulizokuwa nazo nchini kwetu Tanzania.
Aina za oili tulizokuwepo nazo, tuna aina nyingi za oili sana. Lakini aina ya oili inategemeana na mambo mawili. Kwanza inategemeana na aina ya mafuta unayotumia kwenye gari lako. Mfano tuna petroli pamoja na diesel. Kwa hiyo petroli na diesel zinasababisha tujue kwamba ni oili gani ambayo utaweza kutumia kwenye gari lako. Kwa hiyo kwenye upande wa oili tuna oili za petroli pamoja na oili zinazotumika kwenye magari ya diesel.
Gari ya petroli huwezi ukaweka oil ya diesel?
Hapana, gari ya petroli inatumia oili ya petroli na gari ya diesel inatumia oili ya diesel.
Nini kinafanyika ikatokea umeweka oil ya petroli kwenye diesel?
Ikitokea umeweka oili ya petroli kwenye diesel utaua engine.
Utaua engine.
Yani lazima engine itakufa kwa namna yoyote, kwa sababu kwenye kila gari lina oili yake na kila oili inayoingia kwenye gari inategemeana na majira. Kwa mfano tuna oili nyingi sana, tuna 0W30, tuna 5W30, tuna 10W30, tuna 10W50, tuna oili nyingi, ila hizi oili zinatumika kulingana na majira, kitu ambacho watu wengi hawafahamu kwenye upande wa service ya magari. Wanajua kila oili ni oil, kila oili sio oil. Oili tunayotumia ni kulingana na majira na aina ya gari.
Na aina ya gari.
Aina ya gari. Kwa hiyo gari lako ndio litakusababisha ujue unatumia aina gani ya oil.
Nini sasa nafanya ili niweze kufahamu gari yangu hii napaswa kutumia oil hii? Nini kinafanyika kwa mimi ambaye nimenunua gari alafu sifahamu chochote? Nini nafanya?
Kitu kikubwa ambacho watu wengi hawajajifunza na hawajapenda kuwa na utashi huo au uelewa huo, wengi wananunua magari lakini wanakariri. Kwa kuwa amesikia rafiki yake anaweka oil labda ya 5W30 kwenye gari lake, na yeye basi anatumia oil hiyo hiyo ya 5W30 kwenye gari yake, kitu ambacho sio sahihi. Au anasikiliza mtu anamwambia labda atumia oil ya labda SAE 40, yeye anachukua tu ile oil na kuiweka bila kujua kwamba gari yake ni aina gani ya gari.
Lakini ukiachana na kujua aina ya gari bila kutambua kwamba manufacturer au yule mtengenezaji gari anasema nini kuhusu aina hiyo gari. Kila gari ina aina ya oili yake. Kwa mfano, tuchukulie labda aina gari labda kama gari ambazo ni common sana ambazo zinatumika hapa Tanzania. Tuchukulie kama labda upande wa Toyota, tuchukulie aina ya IST.
IST ni gari pendwa sana.
Ni gari ambazo zinapendwa sana na watu wengi sana. Lakini pia kuna watu wanaziua hizi gari kwa sababu ya oil wanayoiweka. Wanaweka oil kwa kuklemu kutoka kwa baadhi ya mafundi ambao hawajabobea vitu kama hivyo, lakini pia wanaklemu kutoka kwa marafiki, ila pia wanaklemu kutoka kwa kusikiliza kwa maneno ya watu.
Wana claim kwa maana gani sasa?
Nikisema wanaklemu kwamba anaambiwa oil fulani ni nzuri, kitu ambacho sio sahihi. Hizi oil za magari tunabadilisha kulingana na kwanza kilomita, lakini pili tunabadilisha oil kulingana na majira. Kwa mfano, tukiangalia kama oil zetu kama hizi hapa, imeandikwa 5W30. Hii W inamaanisha ni winter.
EW.
Hii W inamaanisha ni winter.
Okay.
Winter tunapozungumzia ni aina, ni majira ya mwaka. Kwa mfano hii oil huwezi ukasema kwamba kwa kuwa unatumia oil hii hapo unaweza kutumia kila bara. Hii winter tunamaanisha majira ya mwaka. Je, ile gari unalolitumia ni kuna majira gani? Kwa mfano, kuna oil zinatumika kipindi cha baridi, kuna oil zinatumika kipindi cha baridi kidogo au joto kiasi, lakini pia kuna oil zinatumika kipindi cha joto sana.
Kwa hizi zinakuwa zina namba zinazoweza kumsaidia mtumiaji kutambua kwamba hii inatumika kipindi cha baridi, hii inatumika kipindi cha joto.
Ndio. Na kama watu wengi wangekuwa wanaweza kufuatilia manual book ya gari lako, ungeweza kutambua vitu vingi sana. Napenda kushauri sana watu wengi tunanunua magari, tujitahidi kukaa na wataalamu watueleweshe aina ya oil unayotumia kwenye gari lako, au utumie manual book ambayo inakuonyesha aina ya oil unayopaswa kutumia kwenye gari lako. Aina ya oil inategemeana na majira ya mwaka. Usiweke oil kwa kukariri. Kwa mfano 5W30. Hii ni oil ambayo inatumika kipindi cha nyuzi joto au tukisema centigrade kuanzia 10 na kuendelea mpaka 40. Sasa ukitumia oili hii kwenye kipindi ambacho ni cha baridi, unapelekea kuua ile engine ya gari lako.
Mfano kipindi hichi ni cha kipupwe sana, kwamba ubaridi upo wa kutosha. Sasa kwa asiyefahamu anataka kumwaga oili au kubadilisha oili kwenye gari yake, unamshauri atumie oili namba ngapi?
Siwezi nikaenda direct kwenye kumshauri atumie aina ya oil kwa sababu anapaswa ajue kwanza aina ya gari lake ni aina gani ya gari, na ndio ajue maana oil gani anapaswa aitumie, kwa sababu siwezi nikakwambia utumie 5W30 lakini wakati kumbe gari yako labda ni haya magari makubwa, unakuta mwingine ana basi. Kwa hiyo kila gari lina aina ya oil zake, imeandikwa kwenye ile manual book. Manual book inaelezea majira ya mwaka na aina za oil ambazo zinapaswa zitumike ndani ya majira hayo. Kwa mfano, utakuta kwenye manual book wataelezea kipindi cha labda baridi ambayo ni kali kidogo, unapaswa utumie oil ya namna gani. Kipindi cha baridi ambayo kidogo ni kubwa, unapaswa utumie oil ya namna gani. Lakini kipindi ambacho hamna baridi kabisa, unapaswa utumie oil ya namna gani. Na oil za magari hazifanani. Mfano, huwezi kusema oil ya utakayotumia kwenye kipindi fulani cha baridi labda inayotumika kwenye ST, uchukue oil hiyo hiyo uende ukaweka kwenye V8. Ni vitu viwili tofauti. Unaweza kutokea ukaua gari kulingana na mfumo wa manufacturer alivyotengeneza ile engine. Kwa kila engine inatengenezwa na inabeba oil kulingana na mazingira halisi. Kwa hiyo mimi napenda kuwashauri watu wengi kitaalamu zaidi, tusikariri kwenye upande wa oil, tusijaribu kukariri kwamba mimi gari langu napenda kutumiaga oil labda ya SAE 40. Usitokee kukariri tu kwamba ni SAE 40 kwamba unapaswa kutumia. Unapaswa ujue kwamba kwa sasa hivi manufacturer amesema kulingana na kipindi hichi cha baridi au nyuzi joto hizi ambazo zimeanzia kuanzia labda 0 mpaka 20, labda ninapaswa nitumie oil gani. Usiseme kwa vile labda natumia oil fulani nitumie hiyo mwaka mzima, mwaka wote natumia hiyo hiyo. Niko nimeenda nchi nyingine na baridi sana, lakini nataka kutumia oil ile ile. Nimeenda sehemu gani kuna joto sana, natumia oil ile ile. Hapana. Oil zinaenda kulingana na kipindi cha majira.
Nataka nimwage oili au nibadilishe oili kwenye gari yangu, nafanyaje?
Kama umenunua gari lako unataka ubadilishe oil, kitu cha kwanza ambacho unapaswa ujue ambao watu wengi hawafahamu, Watu wanakariri kwamba kubadilisha oili ni kulingana labda ni unaweza ukatumia oili ndani ya mwaka mzima au miaka 2, au mwingine anajua labda baada ya miezi 3 au baada ya muda fulani. Oili unabadilisha kulingana na umbali ambao umeenda. Kwa mfano, kuna mtu anaweza kaa na gari lake lakini ana uwezo wa kutembea kilomita zaidi ya 3,000, 4,000, 5,000 ndani ya siku 3 au siku 4. Kwa hiyo yule mtu ubadilishaji wake wa oili ni vitu viwili tofauti na mtu mwingine ambaye amenunua gari lakini anatumia ndani ya siku, anaweza kwa siku akatoka nalo au kwa wiki mara moja au mara kadhaa, akawa anatoka analiacha ndani. Kitu ambacho unachopaswa ufahamu kubadilisha oili kwenye gari lako, unapaswa ujue kwamba tunabadilisha oili kulingana na kilomita ambazo mtu anatembea au mzunguko.
au mizunguko.
Kwa hiyo kilomita, labda tuchukulie mfano, tuna oili tofauti tofauti. Tuna oili ya kilomita 3,000, kuna oili ya kilomita 5,000, kuna oili ya kilomita 9,000. Kwa hiyo gari lako labda huenda ukawa umeliendesha ukawa umetumia kilomita labda 5,000 na uliweka oili ya kilomita 5,000, inapaswa inapofika kilomita 5,000 ubadilishe ile oili. Au kama gari yako labda umeambiwa unaweka oili ya kilomita 3,000, inapaswa kila unapofika kilomita 3,000 ubadilishe oili. Kuna mtu mwingine ana uwezo wa kuendesha gari ndani ya siku 3 au ndani ya wiki akatumia kilomita 3,000. Kwa yule mtu na aliweka oili ya kilomita 3,000 anapaswa abadilishe ile oili kwa wakati ndani ya zile kilomita ambazo amejiwekea, ambayo zimeweka, ambayo ile oili ameiweka.
Kuta nimepitiliza service kwa maana kwamba kilomita 3,000 zimepita, nimeenda labda kilomita 3,050. Nini kinatokea?
Kwa wale ambao watu wengi wanapitiliza service za oili, mara nyingi wanapelekea madhara makubwa kwenye gari lao. Kwanza wanaua engine, kwa sababu ile oili inaweza ikapelekea kuziba vile vitundu. Kuna vitundu ambavyo vinapitisha oili kwenda kwenye zile pati kwa ajili ya kulainisha, ambapo vile vitundu inaweza katokea ile oili anaitumia ikapelekea kuganda kwenye vile vitundu. Kwa hiyo ile gari, ile oili ikiganda kule inakuletea madhara makubwa ambayo mwisho wa siku utajikuta unaua ile injini nzima, na pia mwisho wa siku itakuingiza kwenye gharama ambazo hazikuwa na umuhimu wowote. Kwanza ukienda kubadilisha service, kufanya service ya gari kama hiyo, itakulazimu pia utumie engine flush kwa ajili ya kutoa ule uchafu wote, kusafisha. Ile tayari pia ni cost. Lakini pia itakupelekea kuua engine ambayo itakugharimu kununua engine nyingine kwa muda usiokuwa umepangwa. Kuna magari yametengenezwa 2001 mpaka sasa hivi yako. Umeshawahi kujiuliza ni kwa sababu gani?
Hapana.
Sababu kubwa ambayo yale magari unakuta yanaendelea kuwepo ni kwa sababu wanabadilisha oili kwa wakati, wanafanya service kwa wakati. Kwa hiyo mtu wa lile gari ana uwezo wa kutumia mpaka miaka 10 mpaka miaka 20 na kuendelea kama atakuwa anafanya service kwa wakati. Lakini watu wengi baada ya kupokea zile gari wanazitumia, wanawahi kuziua mapema. Unakuta kesho kutwa mtu anasema cinder block imepinda, hii imekatika, engine imekufa, engine imenoku, engine imefanya nini. Hiyo yote ni kwa sababu ya kutofanya service kwa wakati. Kwa hiyo unakuta mtu ananunua gari, anatumia ndani ya miaka 2, miaka 3, miaka 4, ameua ile gari kwa sababu hajabadilisha oil kwa wakati, hafanyi service kwa wakati. Na pia unakuta mwingine hata kama anafanya service kwa wakati, hafanyi service ambayo ya oil husika kwa wakati.
Vipi kuhusu hizi gearbox oil, nayo imekaaje upande wake?
Upande wa gearbox oil huwa mara nyingi haibadilishi mara kwa mara. Gearbox oil sometimes unaweza kubadilisha baada ya kufanya service ya oil engine labda mara tatu mpaka mara nne. Ndio unaweza kubadilisha ile oil ya gearbox.
Kwa sababu gani?
Mara nyingi gearbox oil sio oil ambayo inapelekea kuwahi kuharibika kwa wakati.
Ukibadilisha mara moja unaweza kukaa mwaka mzima hujabadilisha.
Ndio maana naendelea kusema inategemea na matumizi ya gari ambayo unalolitumia. Na inategemeana na umeenda umebadilisha service ya oil mara ngapi. Kwa hiyo kama gearbox oil unaweza kubadilisha service, labda uko umefanya service ya oil labda mara nne. Baada ya ile mara nne sasa unakuja unafanya oil ya gearbox. Unaibadilisha, unaimwaga, unaweka nyingine ambayo ni sahihi zaidi nzuri. Na oil ya gearbox imeandikwa kwenye dipstick. Ukichomoa dipstick ile ya gearbox itakuonyesha kwamba utumie aina gani ya oil. Na unaangalia na aina ya gari. Kwa mfano kuna magari ya Toyota, kuna gari za Nissan. Kwa hiyo Nissan pia ina oil zake. Na Toyota pia na magari ina oil zake.
Kwa hiyo sitaki kuchanganya gari Toyota nikaika oil ya gearbox ya Nissan.
Hapana.
Haiwezi kufanya kazi.
Haiwezi kufanya kazi na mwisho wa siku utaua gearbox.
Malizia, napenda kuwashauri wadau wa Uzuri-Tv wao wanafanya service mara kwa mara pale panapohitajika, au wanaweza wakafika ofisini kwetu Ahadi Express Car Wash and Service wakapata huduma nzuri kwa ajili ya gari lao, kwa sababu hapa tunafanya service zetu tunafanya kisasa zaidi. Kwa hiyo wakifika hapa watajua pia hata aina ya gari walionalo na oili wanazopaswa kutumia. Hapa pia tuna spare za magari mbalimbali, kwa hiyo wanaweza wakafika hapa watapata kila kitu ambacho kinahusiana na swala la gari lao. Ofisi yetu ya Ahadi Express House inapatikana barabara ya Kijitonyama na Instagram pia tunapatikana kwa jina la Ahadi Express Car Wash and Service.
Na mpenzi mtazamaji wa Uzuri-TV, mimi naitwa Kedo TZ, nifuate Instagram natumia Kedo TZ, lakini usisahau kutufuata kwenye mitandao yetu ya kijamii Uzuri-TV Instagram, lakini pia Uzuri-TV ndani ya YouTube. Usisahau kusubscribe channel yetu ya YouTube ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali ambazo tunakuwekea. Next time tutakutana tena hapa hapa Ahadi Express Car Wash and Service.